Bwana Yesu asifiwe wapendwa, na wasalimu katika jina zuri la Yesu Kristo, yule Mungu muumba mbingu na nchi ambaye niko na mhubiri mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa niko tena naendeleza mahubiri yale ya kuhusu mahubiri kuhubiri mwanamke. Nilikuwa naendeleza kuhusu mahubiri ya kuhubiri mwanamke. Kwa hiyo sasa tega sikio lako tena, nilikuwa sijamaliza mahubiri yale, nilikuwa niko kwenye mwendelezo na sasa hivi niko naendelea. Sasa basi, Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nishukuru tena. Bwana ananiongoza niweze kushukuru kabla sijaendelea. Bwana Yesu Kristo, nakuja mbele zako kutoa shukrani zangu vile ambavyo umenipa kibali tena katika siku ya leo kwa ajili ya kupeleka mahubiri haya katika ulimwengu wote. Bwana, naomba uongoze kila neno ambalo linakwenda kutajwa mahali hapa. Baba, ukawe ni wewe ukisema. Naomba Roho yako Mtakatifu yule yule wa wakati wa mwisho, Baba, akaje katika kinywa changu na fahamu zangu, akaweze kunena na watu mbalimbali. Bwana, shuka ukanivae Bwana, nikanene kwa ujasiri habari zako. Ni wewe Mwokozi usiyeshindwa. Na alika kila mtu anayekwenda kusikiliza mahubiri haya Baba, yakaweze kuwa baraka katika maisha yake. Basi niongoze katika kila neno ambalo nitakwenda kusema, naomba ukawe ni wewe ukisema Baba. Natiisha kila namna ya roho ya upinzani, roho ya kidini, roho ya kizehebu, vyote vikafe katika jina la Yesu Kristo. Na nyanyua neno lako Bwana, lenyewe likasimama likawa ushindi, kwa maana neno lako ndio ufalme ambaye amekuja kutawala ulimwengu. Neno lako ndilo jiwe lile ambalo aliliona Danieli likishuka Baba na kuponda ile sanamu. Sasa niko kwa ajili ya kuponda ile sanamu ambayo imesimamishwa katika dunia hii. Baba, ukashuke sasa ukaongoze kila jambo katika jina la Yesu Kristo, na kabidhi yote mikononi mwako Bwana, shuka ukaongoze. Amen. Bwana Yesu awabariki sana. Basi nilikuwa katika mwendelezo wa mahubiri yanayozuia mwanamke asiweze kuhubiri. Kwa nyinyi mnaotetea wanawake waweze kuhubiri, mimi siku ya leo niko tayari kupinga kama vile ambavyo Mungu anapinga. Niko mahali hapa narudisha mwangwe kutoka mbinguni ambao umeshuka, ile sauti ya Mungu iliyorekodiwa ambayo imeshuka katika siku za mwisho, iko inarudi tena kwa ajili yako ndugu yangu. Siku ya leo tega sikio lako upate kupona. Haleluya. Sasa basi tuje kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume. Nitaanzia hapo. Nitaanzia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya pili, Roho Mtakatifu alivyoshuka. Sisi Wakristo wote tunajua ya kwamba siku ile ya Matendo sura ya pili ambayo ilikuwa inaitwa siku ya Pentekoste, ndiyo Roho Mtakatifu alishuka, na pale ndiyo imani ya Kikristo ilianza. Haleluya. Imani ya Kikristo ilianza siku ya Pentekoste mwaka wa 33 na nusu, siku ya 50 baada ya Yesu, siku ya 10 baada ya Yesu kuondoka, kanisa lake likaanza pale. Nilipenda tuanze na maneno hayo, lakini msingi wa kuendelea hapa niko nasoma maneno hayo nikiwa na maana, je, mwanamke, lile swali linaloulizwa na watu wengi, je, mwanamke anaruhusiwa kunena? Mwanamke anaruhusiwa kufundisha kanisani? Mwanamke anaruhusiwa kuwa mchungaji na shemasi? Sasa nikaanzie hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye Matendo sura ile ya pili, Matendo ya Mitume, kanisa lilianza, kanisa la Kikristo lilianza siku hiyo hapo. Haleluya. Kanisa la Kikristo lilianza siku hiyo hapo kwenye Matendo sura ya pili, tusome hapo. Matendo ya Mitume sura ile ya pili. Tasoma kwa jina la Yesu Kristo Bwana wangu na Mwokozi wangu. Niko nakwenda kusoma. Haleluya. Najisikia furaha kuzungumza habari za Yesu Kristo. Matendo sura ya pili hapo nitasoma. Tega sikio lako. Matendo sura ya pili mstari wa kwanza unasema hivi: hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwepo wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu, ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu watawa, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama, hawa watu wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliozaliwa nayo?
Waparthi na Waamedi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Waparthi na Waamedi na Waalami nao wakaao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Panto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakrete na Waarabu. Tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Wakashangaa wote, wakaingiwa na shaka, wakiambiana, maana yake nini mambo haya? Wengine walidhihaki wakisema, wamelewa kwa mvinyo mpya. Mstari wa 14. Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkaao Yerusalemu, lijueni jambo hili, mkasikilize maneno yangu. Sivyo mnavyodhani, watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana. Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli. Mstari wa 17. Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Mstari wa 18. Naam, na siku ile nitawamwagia watumishi wangu waume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Nami nitatoa ishara kubwa katika mbingu juu ya na ishara katika nchi chini, damu na moto na mvuke wa moshi. Bwana Yesu abariki sana. Nimesoma maandiko haya kwa wingi, lakini lengo langu nataka kuonyesha kwamba watu wengi wanateteaga mada haya hii ya kuhubiri wanawake wakisoma maandiko haya, kwamba wanasoma ya kwamba siku ile ya Pentekoste wakati Roho Mtakatifu ameshuka, aliposhuka Roho Mtakatifu walianza kunena maneno matakatifu ya Mungu wanaume na wanawake. Sasa wanasema kwamba hapo ndipo paliruhusu wanawake kuhubiri. Sasa nataka nikuwekee vizuri ili uweze kuona vizuri na kukumbushia, ingawa Petro ananukuu maneno ya Nabii Yoeli. Nabii Yoeli anasema siku za mwisho mabinti zenu watatabiri, waume kwa wanawake watumishi. Haleluya! Watu wanaichukua hiyo kusema kwamba wanawake ni watumishi wa Mungu. Hasa wakisema ni watumishi wa Mungu wanasema ni wahubiri. Sasa nataka nikukumbushie dada yangu, nataka nikukumbushie ndugu yangu, wewe dada ambaye ni mchungaji, wewe mama ambaye ni mchungaji, wewe bibi mchungaji. Haleluya! Nataka nikwambia kwamba hapa hapajaonyesha kwamba wanawake wanahubiri. Na kukumbushia hapa palikuwepo na Mariamu, hapa palikuwepo na Martha, hapa palikuwa na Magdalena. Lakini maandiko yanasema, lakini Petro akasimama kati ya mitume 11 akaanza kuhubiri. Kwa hiyo mhubiri hapa alikuwa ni Petro, hakuwa Martha, hakuwa Mariamu, wala hakuwa Magdalena. Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani hata Salome alikuwepo hapo, lakini hakuhubiri. Haleluya. Kwa hiyo usipinde maandiko wewe kwa kiu yako ya kuhubiri, wala usigeuze maandiko na kuyakegeusha kwa kiu yako ya kuhubiri. Mimi nakuweka sawa siku ya leo. Kweli Roho Mtakatifu alishuka siku hiyo kwa wanaume na kwa wanawake. Wanawake walisema matendo makuu ya Mungu, wanaume walisema matendo makuu ya Mungu, wakiomba kwa pamoja, kama vile tunavyokuwepo kanisani. Nyinyi ambao mnasema sinda la bakulia popa saita kabore, mnanena kwa lugha, mnanena kwa lugha wanaume kwa wanawake, ingawa sio hivyo. Haleluya. Nyinyi mnaosema Pentekoste, mnatoa hapo jina la Pentekoste. Siku hiyo hapo walinena lugha kwanza zinazojulikana. Hawakunena lugha zisizojulikana. Walisema lugha zinazojulikana. Hata watu kila taifa chini ya mbingu wakaenda wakasema, inakuweje tunasikia lugha zetu? Ungekuwepo Mswahili kama mimi, ungeenda pale ungesikia Kiswahili kinasemwa pale. Kwa hiyo hazikuwa lugha za malaika wala hazikuwa lugha za mbinguni, bali zilikuwa ni lugha za wanadamu. Haleluya! Walinena wote kwa pamoja, lakini aliyewatuliza akasema tulieni, hili ni jambo lililonena na nabii Yoeli. Hawa watu hawajalewa. Wakati wenzio wametulia, ndio wanamsikiliza mtu mmoja anahubiri. Baada ya zile fujo, alikuwa ni Petro mwanamume, hakuwa mwanamke yoyote. Mimi ningewaelewa mngesema ya kwamba Mariamu mama yake Yesu akawatuliza siku ile, akasema tulieni, hawa watu hawakulewa.
Mada yenu ingekuwa sawa. Lakini siku ya Pentekoste aliyehubiri alikuwa ni Petro. Huyo ni Petro. Haleluya. Petro ndio ananukuu maneno ya Nabii Yoeli kwamba lile neno lililonenwa na Nabii Yoeli limetimia katika siku hii ya leo. Huyo anayesema maneno hayo alikuwa ni Petro. Huyo aliyesema maneno hayo alikuwa ni Petro. Kwa hiyo siku ya Pentekoste hakuhubiri mwanamke. Siku ya Pentekoste alihubiri mwanamume Petro, ambaye aliitwa Simoni Petro. Huyo ndio alikuwa mhubiri siku ile. Sikia Mungu, wewe ambaye unachomekea maandiko sehemu pasipostahili. Wewe ambaye unachomekea maandiko sehemu pasipostahili. Hata wale mitume 12 ukisoma sura ya kwanza hapo unaona wamekaa wanachagua mtume atakayeziba nafasi ya Yuda baada ya Yuda kufa. Wakapiga kura wakamchagua Matia. Hapo hapo kwenye Matendo sura ya kwanza hapo mwishoni unaona wamemchagua Matia, ndio akasema huyu ni mtume ambaye ataziba nafasi ya Yuda. Lakini hata hivyo huyo Matia alikuwa ni mwanamume, na Yusto ambaye aliweka ili wagombee cheo hicho cha utume wa 12 alikuwa ni Yusto, naye alikuwa ni mwanamume. Hakuwekwa mwanamke hapo. Wakapiga kura wakamchagua Matia. Lakini kwa sababu hawakuwa na Roho Mtakatifu, Mungu alisema ya kwamba msifanye lolote mpaka Roho atakapokuja. Msifanye lolote mpaka Roho atakapokuja. Mungu alisema hivyo. Wakawa wamechagua Matia, lakini walikuwa wamekosea. Matia hakuwa mtume wa 11. Matia hakuwepo kwenye stori ya mitume, yuko pale pale anapigiwa kura. Kama lile neno lililohubiri ya kwamba neno lisipothibitishwa kwa mashahidi wawili au watatu, hilo neno linakuwa halijathibitika, hilo neno linakuwa sio kweli. Haleluya! Na Matia katika mitume 12 yuko kwenye Matendo sura ya kwanza anapigiwa kura, hajathibitishwa sehemu nyingine yoyote kwamba yeye ni mtume wa 12, lakini Mungu yeye akamchagua Paulo. Paulo ndio akashika nafasi ya Yuda. Kumbuka Paulo Mungu alimchagua, na wale mitume wengine hata akiwepo yule Mungu aliwachagua. Wale mitume hawakupigiwa kura wakawa mitume, ni Yesu mwenyewe aliwachagua. Kwa hiyo Paulo alikuwa mtume wa 12, aliziba nafasi ya Yuda. Haleluya! Lengo la kuhubiri hapa na kusoma Matendo sura ya pili kwa wale Wakristo wanaodai kwamba hapo ndipo wanawake waliruhusiwa, ni kutaka kuonyesha kwamba hapo wanawake hawakuruhusiwa na wala hawakuhubiri. Lakini kweli walisema matendo makuu ya Mungu. Na kusema watumishi wa Mungu haina maana ni mchungaji. Yaani ninyi wahubiri mnaofasiri kwamba utumishi wa Mungu ni uchungaji, nyinyi mnapotosha watu. Kwa hiyo kumtumikia Mungu sio kufanya kazi ya uchungaji. Kama mwanamke hata anafagia kanisani, pale anamtumikia Bwana. Hata kama analea watoto nyumbani, hapo anamtumikia Bwana. Kwa maana ni Mungu alisema mwanamke aweze kulea watoto wake. Hata mwanamume akiwa anafanya kazi hata za kawaida za nyumbani, huyo ni mtumishi wa Bwana. Kwa maana Mungu alisema afanye kazi, alisema utakula kwa jasho lako, na Mungu akasema asiyefanya kazi na asile. Kwa hiyo kufanya kazi hata ya kawaida, kufanya kazi ya nyumbani, kufanya kazi yoyote ni utumishi wa Bwana. Kwa hiyo kufanya kile Mungu alichokuambia, wewe ndio mtumishi wa Bwana. Haleluya. Kwa hiyo katika utumishi wa Mungu kuna vitengo vingi. Katika utumishi wa Mungu kuna vitengo vingi. Kitengo cha kuhubiri kanisani hiko ni cha mwanamume peke yake. Haleluya. Kitendo cha ushemasi na uaskofu hicho ni cha mwanamume peke yake. Hebu tufungue kitabu cha Timotheo tena tuangalie. Timotheo tena sura ya kwanza ile sura ya 3 na kuanzia mstari wa kwanza tuangalie vile ambavyo mwanamke haruhusiwi kuwa mchungaji, mwanamke haruhusiwi kufundisha, mwanamke hakuumbwa hivyo. Kwa hiyo makanisa yote yanayoweka wanawake wachungaji ni makanisa ya kishetani. Haleluya. Makanisa ya kishetani, makanisa ya kipinga Kristo. Siku ya leo unaambiwa kweli. Wewe kasirika, ruka juu tua, lakini tutasema ukweli tu. Hata unune, hata ufanyeje, tuko watu kwa ajili ya kuvunja kazi za ibilisi. Tuko watu kwa ajili ya kuponda kila namna ya pepo aliye kinyume na neno la Mungu. Haleluya! Nilisema nitasema ukweli siku zote za maisha yangu mpaka siku ile nitatoka duniani. Ngoja nifungue niseme ukweli. Mimi siko kwenye siasa, mimi niko kwenye neno la Mungu peke yake. Nasema vile Mungu anasema. Kwa hiyo we unune, upasuke, ufanye lolote lile, mimi nitasema ukweli tu.
Yesu Kristo na mitume walisema ukweli, waliosikiza walinuna mpaka wakaamua kuwaua, lakini bado walisema kweli. Nami nimechukua nafasi yao, niko tayari kusema ukweli kwa lolote lile, lakini nitasema ukweli tu. Nitasema ukweli tu mpaka mwisho wa safari ya maisha yangu ya hapa duniani, mpaka siku ile nitakwenda kuingia katika uwepo wake. Nitakuwa nimesema kweli mpaka siku hiyo. Niko nasema kweli, tega sikio tuangalie Timotheo wa kwanza sura ya 3. Timotheo wa kwanza sura ya 3. Nitasoma Timotheo wa kwanza sura ya 3. Tasoma kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Ni neno la kuaminiwa. Mstari wa kwanza, sura ya 3 mstari wa kwanza na kuendelea. Ni neno la kuaminiwa. Mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema, basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha, si mtu wa kuzoelea ulevi, si mpiga watu, bali awe mpole, si mtu wa kujadiliana, wala asiwe mwenye kupenda fedha, mwenye kuisimamia nyumba yake vema, ajuaye kutiisha watoto katika ustahivu. Mstari wa 5, yaani mtu asiyejua kuisimamia nyumba yake mwenyewe atalitunzeje kanisa la Mungu? Wala asiwe mtu aliyeongoka karibuni, asije akajivuna akaanguka katika hukumu ya Ibilisi. Tena imempasa kushuhudiwa mema na watu walio nje, ili asianguke katika lawama na mtego wa Ibilisi. Haleluya. Wewe ukiangalia chini hapo panaelezea kwenye Biblia kwamba maana ya askofu ni mwangalizi maana yake. Sasa askofu na mchungaji ni mamoja. Mchungaji naye ni mwangalizi, anaangalia kundi la Bwana. Askofu naye ni mwangalizi. Kwa hiyo panasema askofu inatakiwa awe mume wa mke mmoja. Kwa hiyo hapo nitatulia kidogo kuonyesha wewe mwenye kanisa ambalo mchungaji wake hajaoa. Kuna wachungaji sasa hivi wanakatazwa kuoa, tena anapimwa kama ni wazima, kama ni marijali kweli. Kwa hiyo yule mchungaji anachaguliwa akiwa lijali, ndio anaambiwa wewe usioe, mtumikie Bwana. Lakini maandiko yanasema kwamba mtu anayetakiwa kuwa kiongozi wa kanisa, awe anahubiri, awe mchungaji kanisani, inatakiwa awe mume wa mke mmoja. Haleluya. Haijasema mke wa mume mmoja au la, ni mume wa mke mmoja. Kwa hiyo hata wanaume wasiooa hawana sifa za kuwa wachungaji. Wanaume wasiooa hawana sifa za kuwa mashemasi. Tazama, kuna wachungaji, kuna maaskofu wengine wakubwa hawajaoa na makanisa yanawasikiliza. Hao maaskofu wako kinyume na neno la Mungu. Hao maaskofu ni wapinga Kristo, maana mpinga Kristo ni yule anayepinga neno la Mungu. Askofu inatakiwa awe mume wa mke mmoja na aliyeongoka muda mrefu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Tasema kweli hata ukikasirika, mimi nasema kilichokuwa ndani yangu ili nikitoe tu. Shauri yako kama utakwazika au kama utatii upate kupona, na kama utakwazika shauri yako. Mimi niko tayari kusema ukweli. Kwa hiyo wachungaji wanaume wasiooa hawafai kuwa wachungaji. Wewe ndugu yangu unayesali kanisa ambalo wachungaji wake hawaoi, wamekatazwa kuoa, kimbia kanisa hilo. Haleluya! Kimbia kanisa hilo. Sio kanisa la kweli, ni kanisa la uongo. Kuwa mwanamchungaji na hujaoa sio sawa. Haleluya! Taendelea kuangalia mashemasi nao inatakiwa waweje. Kwenye mstari wa 8 Timotheo wa kwanza sura ya 3. Vivyo hivyo mashemasi na wewe wastaivu, si wenye kauli mbili, si watu wa kutumia mvinyo sana, si watu wanaotamani fedha ya aibu, wakiishika siri ya imani katika dhamiri safi. Mstari wa 10, hawa pia na wajaribiwe kwanza, baadaye waitende kazi ya shemasi, wakiisha kuonekana kuwa hawana hatia. Mstari wa 11, vivyo hivyo wake zao na wawe wastaivu, si wasingiziaji, watu wa kiasi, waaminifu katika mambo yote. Mstari wa 12, mashemasi na wawe waume wa mke mmoja. Mashemasi na wawe waume wa mke mmoja, wakiwasimamia watoto wao vizuri na nyumba zao. Mstari wa 13, kwa maana watendao vyema kazi ya shemasi hujipatia daraja nzuri na ujasiri mwingi katika imani iliyo katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo hapo nimesoma kuonyesha kwamba mashemasi nao inatakiwa wawe wanaume wa mke mmoja. Mashemasi wasiooa hao sio mashemasi wa Mungu, hao ni mashemasi wa Ibilisi, na hao ni wapinga Kristo kwa sababu wanapinga neno la Mungu. Haleluya! Shemasi inatakiwa awe ni mtu ambaye aliyeoa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna makanisa siku hizi mashemasi wao nao wanakatazwa kuoa. Hayo makanisa sio ya Mungu. Niko mahali hapa kufunulia ndugu yangu, utoke kwenye uongo. Uongo lazima usemwe kwanza, uongo lazima ufunuliwe kwanza, alafu ndipo hukumu ije. Siku chache zimesalia, Mungu anakwenda kuhukumu ulimwengu huu. Nami nimesimama mahali hapa kama yule Nuhu wa kale kwa ajili ya kuambia watu watoke huko. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu yangu, umesikia hayo maneno. Hasa namalizia hivi. Huko kukatazwa wanawake wasiwe viongozi, huko kukatazwa wanawake wasiwe wahubiri, kupo kwenye Agano Jipya pamoja na Agano la Kale. Kwa nini? Kwa sababu Agano Jipya linasema hivi kwamba, namalizia, ukisoma sura ya 8 hapa, sura ya 10, kitabu cha Waebrania sura ya 10 hapa tasoma mstari wa kwanza kidogo, alafu tarudi Agano la Kale kumalizia. Sura ya 10 nasema hivi, kitabu cha Waebrania: basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yake yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile zile wazitoazo kila mwaka daima. Bwana Yesu abariki sana. Nilikuwa napatafuta hapo, nasema hivi, basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yajayo. Kwa hiyo Agano la Kale lilikuwa ni kivuli cha Kristo. Agano la Kale ambayo ni Torati, tulisema kwamba Torati na manabii vilidumu mpaka Yohana Mbatizaji. Kwenye Mathayo sura ya 11 na mstari wa 13 inasema hivyo. Haleluya. Kwa kuwa ni hivyo vilidumu mpaka hapo. Haleluya. Kwa hiyo yale mambo yote ya Agano la Kale ambayo ni Torati yalikuwa ni kivuli cha Kristo, yalikuwa ni kivuli cha Agano Jipya. Sasa tuangalie kwenye kivuli tumalize. Haleluya. Tunaangalia kidogo kwenye kivuli, kama inenavyo Torati nayo. Wanawake hawaruhusiwi kunena kanisani wala kufundisha kama vile inenavyo Torati nayo, na tunaona Injili nayo inanena hivyo hivyo. Kwenye sura ya 3 kitabu kile cha Mwanzo, nitasoma mstari ule wa 15. Bwana Mungu anasema hivi, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utauponda kisigino. Mstari wa 16, akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo. Haleluya. Haleluya. Tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Haleluya. Tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Wewe mwanamke mchungaji, wewe mwanamke shemasi, wewe mwanamke kiongozi ambaye umepewa mamlaka, unaongoza kanisa, siku ya leo Mungu anakuambia kwamba wewe mwanaume ni mtawala, na kuongoza manake ni kutawala. Haleluya. Pale Hawa anaambiwa kwamba tamaa yake itakuwa kwa mumeo, naye atamtawala mume wake. Haleluya. Kwa hiyo mtawala wa kanisa, mkiongozi kanisani, inatakiwa awe mwanamume. Hicho ni kivuli kuonyesha Agano Jipya litakuweje. Kama Agano Jipya lilionyesha hivyo, la Kale lilionyesha hivyo, na Agano Jipya limeonyesha hivyo hivyo. Haleluya. Jinsi Agano la Kale lilionyesha na Agano Jipya, kwa sababu kivuli kinaonyesha picha ya mtu. Hakiwezi kaa kivuli alafu picha ikaja tofauti. Unaona kivuli cha tembo alafu kiumbe kinakuja, picha lenyewe linakuja jogoo. Hiyo sio sawa. Kama kule mwanaume ni mtawala, basi Agano Jipya napo mwanamume ni mtawala. Haleluya. Na wengi tunapohubiri namna hii bado wanakazana kupinga maandiko. Wanasema ukipata Roho Mtakatifu hakuna mwanamume wala mwanamke. Siku ya leo nakwambia kwamba ukipata Roho Mtakatifu bado kuna mwanamume na mwanamke. Kanisa ni mwanamke na Kristo ni mwanaume. Hiyo ni kiroho. Haleluya. Wewe ambaye unafundishwa mafundisho ya uongo, unaambiwa ya kwamba eti kiroho hakuna mwanamke, hakuna mwanamume. Wewe mwenye kanisa la kupinga neno, unatafuta ujanja janja wa kupinga neno. Ukija kiroho, Yesu ni mwanamume, kanisa ni mwanamke, kama nilivyohubiri huko nyuma. Haleluya. Na kimwili ndio mimi na mke wangu.
Hasa ukienda kanisani haubadiliki mwili wako ukawa mwanamke. Hapana, mwili wako unakuwa ni mwanamume. Kama mwili wako kawaida ni mwanamume, basi wewe ni kiongozi katika mwili, hata mambo ya kimwili, kimwili na kiroho, kiongozi ni mwanamume. Haleluya! Bwana Yesu awabariki sana. Kwa sasa hivi napo ningependa niishie hapa, uweze kujiandaa kwa ajili ya mahubiri mengine yanayokuja na kwenda kuleta nyingine tena ya mwendelezo wa haya mambo ambayo niko nayahubiri mahali hapa. Naomba unipende tu hata kama unanichukia. Mimi ni ndugu yako mpendwa, nakupenda sana, ndio niko mahali hapa. Wenzako waliochukia waliua watakatifu. Haleluya. Angalia na wewe usije kuwa muuaji. Kwanza kama unapinga tayari kiroho umemuua Kristo kwa kupinga neno lake, kwa maana yeye ni neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tushukuru. Bwana Yesu Kristo, tunashukuru kwa haya machache ambayo tumetoa mbele za watu, yakae faida, yakasaidie watu fulani ambao uliwakusudia waweze kufikiwa. Najua Bwana, sisemi hapa kwa uburebure tu Bwana. Wewe uliandaa niweze kuhubiri hivi kwa ajili ya watu fulani ambao umeandaa special ili waweze kufunguliwa, wale watu waliofungwa kwenye madhehebu yao na mafundisho ya kidhehebu, Baba ukaweze kuwafungua wote. Tazama katika jina la Yesu Kristo, na alika Roho wako Mtakatifu akamguse kila mmoja atakayesikiza mahubiri haya. Naomba nikishukuru katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda kujitambulisha tena. Mimi ni mchungaji. Mimi ni mchungaji. Naitwa Wilfred Isaya Mwakatage au Wilfred Isaya Mwakapila. Namba za simu kwa ajili ya mawasiliano, kama unataka tuwasiliane, nitazisema tena, ni 0757197488. Namba nyingine ya Yasi ni 0676197488. Bwana Yesu awabariki sana na wapenda ndugu zangu. Amen.